Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu na kuendelea kukaribisha katika mfululizo wa mafundisho ambayo unapata kupitia channel yetu. Leo nataka nikuletee neno la Mungu na somo linaitwa vitu sita anavyovichukia Mungu. Vitu sita ambavyo ni machukizo kwa Mungu. Kwa mfano, watu wengi wanadhani Mungu anachukia dhambi kama dhambi, lakini neno la Mungu linatufundisha, linatuonyesha vitu sita ambavyo ni machukizo mbele za Mungu. Hivyo vitu ambavyo vinapofanyika au vinapotendeka katika maisha ya mtu vinaleta namna ambayo haifurahishi na kunaichukiza mbele za Mungu. Taanza kusoma neno la Mungu katika kitabu cha Mithali sura ile ya 6 mstari ule wa 16 mpaka wa 19. Mithali sura ile ya 6 mstari wa 16 mpaka wa 19. Neno la Mungu linasema kuna vitu sita anavyovichukia Bwana na viko saba vilivyochukizo kwake. Anasema kuna vitu sita anavyovichukia Bwana, alafu anasema viko saba vilivyochukizo kwake. Cha kwanza ambacho ni chukizo mbele za Mungu, anasema ni macho ya kiburi. Bwana Yesu asifiwe. Macho ya kiburi. Macho ya kiburi kwa sababu yanadhihirisha kiburi ambacho kiko ndani ya mtu. Macho, sio kwamba Mungu anachukia macho, ila yale macho yanaonyesha kile kitu ambacho kiko ndani ya mtu husika. Sasa kitu kinaitwa kiburi ni kitu kibaya sana. Ni kitu kibaya kwa sababu kwanza ni dhambi ambayo inafanyika ndani ya mtu. Ni dhambi ambayo inajificha ndani ya mtu. Ni dhambi ambayo ni kazi sana kuishughulikia. Ni dhambi ambayo huwezi kuitambua kirahisi. Kwa hiyo nasema macho ya kiburi. Ni neno la Mungu tu ndio linaweza kufunua na kudhihirisha kiburi cha mtu. Lakini kwa namna ya kawaida, kwa akili au kwa matendo, huwa inakuwa ni kazi kujua kiburi cha mtu. Kwa hiyo anasema Mungu anachukia kiburi, anachukia macho ya kiburi. Kwa sababu gani? Kiburi ni uadui wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kiburi ni uadui wa Mungu. Kiburi huwa inamfanya mtu asione umuhimu wa Mungu. Kiburi huwa inamfanya mtu asimpe Mungu nafasi yake. Mtu ajione ya kwamba yeye ndiye yeye. Yeye ndiye anayetosha. Yeye ndiye kila kitu ambacho kinahitajika. Kwa Mungu anachukia sana kiburi. Biblia inasema katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 mstari ule wa 5, anasema vivyo hivyo ninyi vijana watiini wazee, naam ninyi nyote jifungeni unyenyekevu mpate kuhudumiana, kwa sababu Mungu huwapinga wenye kiburi. Bwana Yesu asifiwe. Anasema sisi sote tujifunge unyenyekevu. Tujifunge unyenyekevu. Maana tujitiishe chini ya unyenyekevu, kwa sababu Mungu huwapinga wenye kiburi. Sikiliza, Mungu ni Mungu. Anataka kuabudiwa, anataka kupewa nafasi yake. Kwa mtu akiwa na kiburi, maana yake anataka kuchukua nafasi ya Mungu. Anataka kujiona ya kwamba, anataka aonekane na adhirike ya kwamba yeye pekee yake ndiye anayefanya mambo yanaonekana kuwa yanaonekana. Hatambui nafasi ya Mungu. Kwa mtu yeyote yule ambaye anachukua nafasi ya Mungu, Biblia inasema Mungu anasema mimi sitampa mtu utukufu mwanadamu. Kwa mtu yeyote yule anayetaka kuchukua utukufu wa Mungu, anayetaka kuchukua nafasi ya Mungu, Mungu huwa anampinga. Mtu yeyote yule ambaye ana kiburi hawezi kufanikiwa, hawezi kufanikisha lolote ile, hata kama jambo ni rahisi kiasi gani, kwa sababu anataka kujitukuza yeye mwenyewe, anapingana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni jambo la kutisha sana. Hebu fikiria Mungu awe anakupinga wewe katika biashara yako. Fikiria Mungu awe anakupinga wewe katika huduma yako. Mungu awe anakupinga wewe katika kazi yako, kwamba anakuzuia usifanikiwe. Nani atakusaidia? Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kiburi, Mungu anachukia kiburi. Kwa katika mambo sita ambayo Mungu anachukia, la kwanza ni kiburi. Jiepushe na kiburi. Kataa kiburi, jitenge na kiburi. Omba Mungu akusaidie kutambua na kuondoa kiburi kama kipo ndani yako, kwa sababu kama kipo kitakuondolea mpango wa Mungu, kitakuondolea uwepo wa Mungu, kitaondoa nguvu ya Mungu, na Mungu mwenyewe atatumika kukuzuia ili usitoke kwenda sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Biblia inasema Mungu huwapa wanyenyekevu neema, wale ambao wanamtambua Mungu.
Katika maisha yao, wanaotambua ya kwamba pamoja wamefanya kazi kwa bidii, lakini ni Mungu ndiye amewainua. Mungu huwa anawapa neema, kwa hiyo wanazidi kuendelea, utukufu hata utukufu, imani hata imani, nguvu hata nguvu. Lakini wao wanaona ya kwamba wamefanya hayo waliyofanya kwa sababu yao wenyewe, kwa sababu wana akili sana, kwa sababu wana bidii sana, kwa sababu wana vipaji sana. Kwa kadri ambavyo wanawaza hivi, wanabaki pale pale. Mungu anawapinga, hawaruhusu kuendelea, hawajulikani zaidi ya eneo lile. Kila kitu wanachokifanya au kinachotokea kinakuwa ni matokeo ya nguvu yao. Kwa sababu gani? Wameruhusu kiburi katika maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu anachukia kiburi, na popote pale unaponisikia, ombe Mungu kama kuna namna yoyote ile, mara zozote zile unatamani au unajiona ya kwamba wewe ndio ulisababisha kufanya hiki, omba Mungu aondoe hicho kitu ndani yako. Mungu alishughulika na mfalme Nebukadreza, akamwambia, kwa sababu wewe umeona ya kwamba ndio uliojenga mji huu, ndio uliyejenga nchi hii, ndio uliyefanya huu ufalme ukawa imara, basi akamshughulikia, akamchukua, akampeleka nje mbali na watu, akaishi kama mnyama. Kwa sababu gani? Kiburi kilionekana ndani yake. Biblia inatuambia kwa habari ya shetani jinsi ambavyo wazo la kiburi lilikuwepo ndani yake. Akasema, nitainuka, nitaenda, nitakaa katika kiti cha aliye juu, nami nitafanana naye aliye juu. Maana alikuwa anajiona sasa ana uwezo kama Mungu. Sikiliza, hakutenda dhambi, hakuongea dhambi, aliwaza tu moyoni mwake. Ndio maana nakwambia kiburi ni umoja wapo ya dhambi mbaya, kwa sababu ni dhambi ambayo inafanyika ndani ya mtu. Kadri ambavyo mtu anawaza na kujiona katika namna fulani kinyume na Mungu, tayari inakuwa kosa kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mtu wa Mungu, epuka kiburi. Jifunze na ujitenge na kiburi, kwa sababu Mungu huwapinga wenye kiburi. Kitu cha pili ambacho Mungu anakichukia, kadri tulivyosoma katika ile Mithali, kitabu kile cha Mithali 6:16, ni ulimi wa uongo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hapendezwi na uongo. Mojawapo ya mambo ambayo ukisoma neno la Mungu utaelewa, Yesu Kristo alielezea wazi wazi ya kwamba shetani anaposema uongo hasemi tu uongo, ila anaongea yaliyo yake. Maana yake uongo ni zao la shetani. Uongo ni kitu cha shetani, ni bidhaa ya shetani. Uongo ni kinyume na kweli ya Mungu. Uongo huwa inapotosha watu. Uongo huwa unafanya watu wanafanya uharibifu, wanaingia katika namna ambazo hawakupanga kuingia kwa sababu ya uongo. Kwa Mungu anachukia uongo zaidi sana, anachukia ulimi usemao uongo. Bwana Yesu asifiwe. Shetani anaitwa baba wa uongo. Kwa mtu anaporuhusu ulimi wake utumike kusema uongo, ulimi wake utumike kuweka uongo, maana yake ni kama vile anachukua moto na kuwasha msitu, kwa sababu ulimi ni kama kiberiti. Ulimi, Biblia inasema ulimi ni kama kiberiti, kinaweza ikawasha msitu mzima, ikateketeza msitu mzima. Ndivyo ulivyo uongo. Umewahi kuona watu wengi wanasikia habari fulani, wanasikia jambo fulani, halafu wanaamua maamuzi ya kutisha kulingana na ile habari walioisikia na kupelekea kufanya uharibifu kwa sababu tu ya uongo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa anasema anachukia uongo. Kumbuka, maisha ya mwanadamu kutengwa na Mungu au kuwa hivi ilivyo ni matokeo ya uongo. Biblia inasema Hawa alidanganywa. Yule nyoka alipomdanganya Hawa, Biblia inasema Adam na Hawa wakafukuzwa katika ile bustani. Kwa uongo ndio chanzo cha mateso ya mwanadamu katika huu ulimwengu. Uongo ndio kiini cha matatizo ya mtu katika ulimwengu, na Mungu anachukia uongo. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ulimi wa uongo. Mungu anachukia uongo. Mungu hapendezwi na uongo, hafurahishwi na uongo, kwa sababu uongo huo unapotosha hukumu, unawapa watu mambo ambao hawakutakiwa kuyapata, huwa unawapa watu vitu ambavyo hawakutakiwa kuvipata kwa sababu hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Na jambo la tatu ambalo Mungu analichukia ni mikono imwagayo damu isiyo na hatia. Mikono imwagayo damu isiyo na hatia.
Soma Mithali sura ile ya 6 mstari ule wa 16 mpaka ule wa 19, anasema kuna mambo 6 anayoyachukia Mungu na yako 7 yaliyochukizwa kwake. La kwanza tumesema macho ya kiburi, lakini la pili ulimi wa uongo, la tatu mikono imwagayo damu isiyo na hatia. Sasa cha kwanza ambacho nataka uelewe, damu ni uhai. Mungu yuko sensitive sana na damu, kwa sababu damu sio tu kwamba ni kimiminika chekundu kinachotoka katika miili ya wanyama, ila damu ni uhai. Mungu ameficha uhai wa viumbe katika damu zao. Kwa damu ile inapomwagika, sio tu kwamba ni kimiminika kinamwagika, ila ni uhai unamwagika, na uhai haufi. Bwana Yesu asifiwe. Nataka uelewe hilo. Uhai haufi hata siku moja. Unaendelea kuishi hata kama mwili umeishi. Na unapoishi sasa, ikiwa mtu ameuawa pasipo na hatia, ikiwa mtu ameuawa kwa kuonewa, ikiwa mtu ameuawa vile ambavyo haikutakiwa, bila kosa lolote, ile damu inakuwa inaendelea kulia na kuomboleza mbele za Mungu. Inaendelea kulia kwamba Mungu, hata lini utaendelea kukaa kimya kwa ule ubaya ambao tumefanyiwa? Ukisoma Biblia kitabu kile cha Mwanzo, Mungu anamwambia Kaini, umefanya nini? Kwa sababu damu ya ndugu yako Habili inanililia kutoka katika ardhi. Ni kilio cha kuumiza sana. Kwa anasema Mungu anachukia mikono imwagayo damu isiyo na hatia, kwa sababu inaongeza vilio, na hivyo vilio vinakuwa katika ulimwengu wa roho. Afadhali ingekuwa tu vilio katika ulimwengu wa mwili, lakini inalia katika ulimwengu wa roho. Inalia kwamba Mungu ameruhusu hiyo damu imemwagika, huyo mtu ameonewa, na haitakiwi iwe hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana mtu yeyote yule anayeua kwa upanga naye anauawa kwa upanga. Sababu mojawapo, ile damu inaendelea kumshtaki huyo mtu, ile damu inaendelea kulia mbele za Mungu, inaendelea kuomboleza na kudai haki mbele za Mungu kwa sababu ya kile kitu kilichofanyika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu anasema anachukia mikono imwagayo damu isiyo na hatia. Unajua mikono ya namna hiyo hakuna kazi ambayo mtu atafanya itabarikiwa na Mungu, kwa sababu tayari mikono ya namna hiyo imebeba laana, tayari mikono ya namna hiyo imebeba mashtaka, iko na hukumu, haiwezi kukubalika mbele za Mungu, haiwezi tena kubeba baraka za Mungu kwa sababu ya laana ya damu isiyo na hatia. Kwa Mungu anachukia mtu yeyote ule ambaye mikono yake inamwaga damu isiyo na hatia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ndio maana Mungu alimtuma Yesu Kristo kwa ajili yetu. Yeye asiyejua dhambi. Biblia inasema yeye asiyejua dhambi, mtu ambaye hakufanya dhambi, mtu ambaye hakuwa na hatia, aliyezaliwa kwa namna ya tofauti na wanadamu wengine, ili aje afe kwa ajili yetu, na damu yake itakapomwagika, damu yake itakapotoka pale, iwe sababu ya ukombozi kwa ajili yetu sisi, iwe sababu ya kufunguliwa sisi sote ambao tulikuwa katika laana, iwe sababu ya kuondoa uovu wowote ule uliokuwa umefanyika katika maisha yetu. Hata kama wewe unanisikia hapa, inawezekana ulishiriki kumwaga damu isiyo na hatia, inawezekana ulihusika katika umwagaji wa damu usio. Unaweza ukajiuliza ni kwa namna gani? Mfano, watu wanaopiga mwizi hadi kuua ni kwamba wamehusika katika kumwaga damu isiyo na hatia, na kwa kadri ambavyo unahusika, katika hicho kitu, maana yake mikono yako inashiriki kubeba laana katika maisha yako. Lakini ipo damu ya Yesu. Ukimwamini Yesu Kristo, ukipokea wokovu, ukimruhusu Mungu aingie ndani yako, ile damu ya Yesu inayonena mema kuliko damu ya Habili itakusafisha, itaondoa uovu wote, itaondoa hiyo namna katika maisha yako. Damu ya Yesu inayonena mema kuliko damu ya Habili. Bwana Yesu asifiwe. Viko vitu 6 anavyovichukia Mungu.